Maandamano ni kitu yenye haifai juu time mtu alikuwa anatoka kwao akikuja Nairobi kujitafutia, hakuna siku mtu alikuja kujitafutia ati atakuwa anaenda maandamano. Mostly wanaume wanakufa na wanaume wenyewe hawako, na wao wanaume ndio wanakufa. Sasa maandamano si kitu yenye inafaa, hivyo ndio naweza sema.
Yes. Order, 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 order. Order. Order, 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 order. Bwana wewe tulia hapo. Wewe. Madam, wewe. Order, order, wewe, Deno. Tulia hapo bwana. Madam amesema tu simple ya kwamba yeye hataki maandamano. The reason why hataki maandamano ni wanaume wanauawa na wanaume wenyewe hawako. Madam ako sawa? Madam ako sawa. Number 3. Number 3. Wewe
A member of the National Assembly, supported by at least a third of all members, may move a motion for the impeachment of the president. Article A. On the ground of the gross violation of a provision of this constitution of any other law. B. Where there are serious reasons for believing the president has committed crime under national or international law. Or C. For gross misconduct. Gross misconduct. Number 2, if a motion under clause 1 is supported by at least 2/3 of all members of the National Assembly, A, the Speaker shall inform the Speaker of the Senate of the resolution within 2 days. And B, the President shall continue to perform the functions of the office pending the outcome of the proceeding required by this article.
sawa sawa, sio imetosha.
Pona, hawakupona, na hiyo inamaanisha kuwa kama hawatatibiwa inaendelea vivyo hivyo mpaka mwisho, inaendelea hivyo hivyo mpaka mwisho. Anniversary hiyo ni language ya kusema kuwa kuna kitu kilitendeka na kitaendelea kutendeka kama hakutachukuliwa nafasi, kama hakutachukuliwa sababu ama jawabu ya kuzimba ile ufa. Kwa hivyo kama president ama wenyekiti ambao wanahusika kwa hiyo, kama hawatasikiza Gen Z, kama hawatakuja kuponya kile kidonda, wakuwe wanajua kuwa hicho kitaendelea mpaka mwisho. Na la mwisho nasema hivi, kama baba yangu akiona mimi nimekasirika, hafai kuwa amekasirika pia, anafaa kuwa ametulia ama ameloa temba zake ndio at least anisikize. Hakuna vile moto utazima moto. Gen Z wanaweza kuwa wamekosea, lakini kama wajumbe wetu, president wetu, kucorrect Gen Z sio kama umekasirika. Unafaa kuloa kidogo, ujue akili zetu pia ni kidogo, na utafute jinsi, sio kumaliza watu, sio kuua watu. Ukiua mtu hakuna vile ataweza kupigia kura kesho. Ukimaliza mtu leo,
Mr. Speaker, point of may I know.
Akili yako ni kidogo.
Point of may I know.
Amesema group.
Member anasema ati ukiwa mtoto na ukasirike, baba ndiye anafaa cool down. Baba ana cool down ama baba anakuchapa? Kwani hao wamelelewa kwa generation gani?
hapana.
Yaani hizo ni nini unaleta?
Point yangu iko hivi, labda hajanielewa. Hakuna vile moto utazima moto, lazima moja iteremke chini ndio ile ingine ipate kulevel. Haleluya. Kwa hivyo nafika hapa leo.
Asante sana. Ken kama ume
Mada number one. Maandamano iendelee au la? I'm happy with that.
Waendelee kuandamana, na hiyo kama italeta suluhu hii Kenya, tutaona. Na kitu ya kwanza, tuko na vitu viwili. Kitu ya kwanza, goodbye. Ya pili, rudi Jacaranda tuongee vile tunaongea. Even now we have people who are selling clothes hapa. They looted yesterday. Clothes, viatu. What kind of protest is that? That is not a protest. Me, I knew that it was an anniversary. Kumbuka hao wenzetu. Lakini kuna goons, kuna watu wenye wamejitokelezea mahali wakaingia katikati. Na wacha niwaambie, honorable member amekuja hapa amesema ati yesterday we had a blackout. I want to just to inform honorable member Nuru Okanga, mimi nilikuwa town saa 2:30. Nilienda Lenana Boys nikafanya kazi huko.
Kuiba.
Nikifika town nilitembea mpaka Soweto. Hakukuwa na blackout. Na venye unasema kulikuwa na blackout, you'll just justify for us. Where were you? Na ulikuwa unafanya nini town? That is it. Then
TV ndiye alifunga.
I want to say this. The only reason,
Order, order.
the only reason as to why these people are going to town. Jana kulikuwa na maandamano Mombasa, kulikuwa na amani. Kakamega kulikuwa na amani. Hapa Nairobi ndio sasa waliamua wacha tuvunje maduka, wacha tuibe. Ibeni, ibeni, mali ni zenyu, ibeni. Lakini mtajua kujenga ni ngumu, lakini kubomoa ni rahisi. Hata sisi tulikuwa tunafanya hivyo. Mlituambia sisi ni wajinga. Ujinga wetu saizi ni wenyu. Bomoeni. Number two, watu wenye walikuwa wamepatikana hapo Quickmart, kwani walienda maandamano au walienda kuloot vitu? Walienda kufanya nini huko? To seek refuge how? How?
How?
The constitutions allow us to protest, but not to infringe on other people's property or rights. Hiyo ilikuwa ya mtu, lakini ukipatikana hapo ndani lazima utuelezee ulienda kufanya nini huko. The only way we can get rid with you is that I can't say. Mwisho, wacha niwaambie hao watu wetu, nia yenyu tunajua, and I'm happy with Murkomen. Amesema kuna wenye walivaa uniform ya polisi wakajipost kwa TikTok, lazima waendewe na watashikwa. Ya tatu alisema goons wenye walitoka Murang'a, Nyeri, Kirinyaga wako na enough evidence that can show that. I want to tell you, please, if you are there, enda Canada ama America, lakini Kenya hatuwezi leta ujinga. Ati kuna wenye wakikaa kwa hicho kiti mnasema hawezi kaa, nyinyi ndio mnajua kukaa. Ndio maana tunasema hivi, lazima ukuje utuelezee ni mbona mlikuwa mnafanya hivyo. Juu ilikuwa tu anniversary, nyinyi mkaiweka ikuwe looting, raping and etc. Why? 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 Ask yourself, if you are there, where will you be in future? Thank you.
Lakini saa maandamano ni kabla jua haijatua. So wakati jua imetua, kama wewe bado uko town ukapatikana ndani ya shopping, sijui kwa supermarket,
Unafanya shopping bila pesa, wewe beba tu mzigo wako.
Hapo ni ukweli, hapo ni ukweli.
Mr. Speaker, nikienda kwa neno la pili, mimi kama Mjaluo nimekuja kugundua kumbe sisi Wajaluo kutokata hiyo ngozi tunazungumzia, kumbe ina manufaa. Wale watu wamekata ngozi wameleta hasara Nairobi mbaya sana, sio hasara kidogo. So hiyo mambo ya ngozi na kutokuwa na ngozi kuanzia leo iishe. Mtu mwenye anataka kwenda kuandamana andamane, juu ni haki ya kila mwana Kenya kwenda kuandamana. Tusiwe tukiandamana kama Wajaluo tunaambiwa tumeharibu biashara, tumefanya 1 2 3. Maana yake jana kila mtu aliharibu mali yenye iliharibiwa ni watu wengi. Mimi mada zingine sitazungumzia, hiyo ndio mada nitawachia kwa leo.
Bwana Spika, point of may I number 2. Point of may I.
Yes.